Leo tumebahatika kukutana na moja kati ya malegend wa muziki wa Bongo Flava kwenye production, kwenye kuandaa muziki wa Bongo Flava. Mtazamaji wa TimesMajira TV, kaa nami mwanzo mpaka mwisho kapata kuenjoy kila kitu ambacho nitamuuliza siku ya leo. Brother Master, vipi?
Shwari, kwema.
Uko fresh?
Namshukuru Mungu.
Zamani kulikuwa na ile unakuta mko maproducer wakali zaidi ya hata watatu, kina P-Funk, mnafanya vizuri kwa muda mmoja, lakini sasa hivi imekuwa kama ni kitu cha kutrend, unakuta yuko huyo, baada ya hapo huyu akishuka Lama anapanda, anakuja mwingine anaibuka. Hii unaizungumzaje? Ni ubunifu, kwa wanakosa ubunifu au inakuwaje?
Sijui, lakini vijana wa sasa hivi, unajua vijana wanaenda na fashion zao. Sisi tulikuwa tuna mambo yetu, vijana wa sasa hivi wana mambo yao. Na mambo ya vijana wa sasa hivi ni kukopi mziki wa Nigeria. Sasa ukikopi mziki wa Nigeria, you'll always be unajua wewe utakuwa copy. Ha? Lakini kuna yule ambaye ni original. Ndio maana hata ukienda kupiga photocopy kuna ile document ambayo ni original alafu kuna hiyo ambayo ni copy. Kwa hiyo vijana wa sasa hivi wameamua kwamba bwana, sisi even though tunaweza wana uwezo by the way wa kutengeneza mziki wote unaotaka, wameamua kwamba tuna copy sound ya Nigeria. Sasa hiyo sound ya Nigeria huwezi kukaa muda mrefu. Unajua mwisho wa siku producer wa Nigeria atakuzidi always. Lakini mimi siko hapa kudiss. Kila generation inaenda na fashion zake, umeelewa? Nachosema ni kwamba maproducer sasa hivi mmeamua kuenda na sound ya Nigeria. Hamtaki kutafuta sound yenu, lakini kwa sababu mimi nishakuwa mtu mzima na nimeshamaliza yangu, nitakuwa nawacha maproducer sasa hivi wafanye kwao, lakini come on. Umeelewa? Kwa nini ukopi sound ya nchi nyingine? Why? Kwani sisi hatuna sound yetu? Mbona kwani zamani tulikuwa tunagonga sound gani? Umeelewa? Lakini ndo vijana wameamua hivyo, na kila nikijaribu kuwahoji dhidi ya hili swala wananijibu vibaya, wanasema kwamba sikiliza, we mzee, kula pensheni yako, kwani sasa hivi si unaona tunatengeneza hela. Basi hicho ndo kitu muhimu. Sasa mtu akishakujibu hivyo unaamua tu kukaa kimya, lakini mwisho wa siku inabaki pale pale, kwa nini ukopi? Umeelewa? Yeah.
Wamekuwa waking'ang'ania sana kwenye kipato kwenye mziki wanaofanya, kusema kwamba sometimes wao ndo wanashughulika kwa kiasi kikubwa kuproduce mziki, lakini wanaonufaika ni wasanii. Wengine wamejiwekea pia na limitation, kiwango cha pesa ni kikubwa, wengine wanasema mimi milioni 10 sifanyi production hivi na hivi. Na ukilinganisha kiasi ambacho wanakuwa nakitaja na mziki ambao wanaofanya, wewe kama mkongo unazungumzaje? Vinalelete ama unaona kuna sehemu wanayumba licha kukopi kama ulivyosema?
Ujue kwamba wasanii na maproducer sasa hivi social media ni kitu kikubwa sana. Kwa hiyo tangia zamani wasanii na maproducer wamekuwa watu wa kuongeza sifuri kwenye namba. Umeelewa? Unaweza kuta mtu analipwa 100,000, yani tuseme dola 100, lakini atasema kwamba analipwa dola buku. Tumeshazoea hiyo, tumeshazoea. Kwa sababu mwisho wa siku siku hizi mziki unabebwa na social media. Kwa hiyo kiki ni muhimu. Lakini nyinyi watu wa media, naomba muwape challenge moja, kwa sababu hawa wote si wanaendesha kampuni. Unajua huwezi kuendesha studio kama uendeshi kampuni. Waulize, tunaomba receipt hiyo ambayo msanii alikupa dola buku. Siku nyingine ukimhoji producer, muulize tunaomba receipt. Mimi ukija studioni kwangu nikikwambia kwamba kuna kazi fulani tumefanya, kwa sababu naendesha kampuni, nitakwambia na receipt ya TRA. Asikupe receipt ya mkono ile. Umeelewa? Kuna EFD receipt. Mwambie bana, mimi naweza nikakwambia kwamba EFD receipt hii hapa. Kwa maana hiyo hela hapa inaonekana na kodi nimelipa. Lakini kila siku anasema, oh, mimi sasa hivi wimbo mmoja dola buku, sijui dola buku mbili akupe nani? Bongo hii msanii akupe $2000 kwa ajili ya wimbo mmoja. Please. Hamna kitu kama hicho. Na kama nyie mnaona mimi ni mwongo, waambie wawape receipt. Waambie wawape receipt na receipt ya TRA.
Licha kuwepo wasanii maproducer wengi, labda kuna taa moja ambao unaona kidogo huyu licha ya kuwa mamba ni wengi,
Wote wakali. Naomba niseme ukweli. Unajua kuna ile kwamba wanasema Master J unabonda tu, na wote ni wakali. Maproducer wote wa kwetu sisi ni wakali.
lakini wana copy.
Tatizo ni kukopi, lakini wote ni wakali. Na kesho ukiwaambia kwamba bwana sasa hebu tuangalie tunaweza tukaanza sound gani, wote wana uwezo wa kutengeneza sound mpya. Issue ni kwamba wasanii wanaokuja studio wanakuambia bwana, Bwana, unaona sound ya sasa hivi ni sound hii hapa. Kwa hiyo wale maproducer wanafuata tu kutokana na fashion au wanaita Jones fashion, unaelewa kinacho sasa hivi kinacho trend kwenye market, lakini uwezo nao uwezi bro, directors wa videos, producers wa muziki, amna nchi ambayo inatuweza sisi wa Tanzania. Naomba niseme hivyo, amna. Sisi ni wakali sana, lakini nilikuwa nataka tu tuondoke kwenye hiyo mentality kwamba kwa sababu Nigeria sasa hivi wanafanya kitu fulani, ngoja tufanye. Sasa kuna hii sound sijui mnahitaji ya sound imeingia sasa Bongo. Umenielewa? Nadhani umenielewa. Kuna baa zetu hizi ndo zinapiga hiyo sound. Kwa hiyo wasanii wa Bongo sasa wameanza kuhama kwenye ile ya Nigeria, wamehamia kwenye sound ile ya South. Ubunifu na kuthubutu. Umeelewa? Uwe wa kwanza kutengeneza sound nyingine. Sawa, utakuwa tofauti nini na nini, lakini you have to try, lazima ujaribu. Kwa nini tumekuwa tukukopi? Yaani sasa hivi ile sound kabisa ya Nigeria na naisikia kichwani sasa hivi. Kwa hiyo wabongo sasa hivi wameanza eti kuitumia hiyo hapo. Kwa nini? Tuna makabila zaidi ya 100 hapa Tanzania. We kama producer ukienda kukaa na makabila haya matatu tu, yani utapata sound hivi. Swizz Beatz alivyosifia mziki wa Tanzania, alisifia mziki wa Singeli. Hamna sound kama ile dunia nzima. Tunayo sisi tu, ni kama Tanzanite. Tunayo sisi tu. Lakini unaona hatuji proud na mziki wetu. Tuna udharau, tunaona ni takataka. Tunaona tukopi wa Nigeria. Sasa hivi tunarudi kwa sababu tulikuwa tunawakopi wa South Africa tayari. Tukawacha, tukaenda Nigeria. Sasa hivi naona tunawacha Nigeria, tunarudi tena South Africa. Come on. Why?
Tuzungumzie kidogo album. Kipindi chenu kulikuwa wasanii wengi wanatoa album. Katikati ikaja kwa kama zimeondoka hivi. Album zikazo, mtu anatoa single na release single inaenda. Lakini sasa hivi kama wameamka tena wasanii kutoa hizo album. Kwenye production ya album kipindi chenu wakati mnafanya na sasa hivi unazungumziaje?
Huu ni muda tofauti. Sisi tulivyokuwa tunafanya, kulikuwa mna digital, kulikuwa mna social media, kulikuwa mna multimedia phones. Kwa hiyo mtu kama amependa mziki wa msanii fulani ni lazima aende kununua album. Umeelewa? Ndio unaupata. Sasa hivi mtu akitoa audio au video, ukienda kwenye banda ile, wale watu wetu, ukienda na flash siku hizi buku tu anakupa nyimbo sijui elfu ngapi. Umeelewa? Kwa hiyo muda umebadilika sasa hivi. Ndio maana hata unaona watu waliacha kufanya album, zilikuwa hazilipi. Kwa nini mtu aende kununua album nzima afu kwenye album yako anapenda nyimbo mbili au tatu, wakati akienda kwa yule mtu wa kwenye banda anachagua, yani unachagua kabisa kwamba bana, mimi nataka wimbo huu, wimbo huu, wimbo huu, wimbo huu, na kwa hela ndogo tu unapata nyimbo zote. Kwa hiyo huo utaratibu ndio uliua soko la album. Okay, watu wameanza tena kufanya album sasa hivi kwa sababu album ina heshima. Umeelewa? Lakini kwa Bongo bado sana. Unajua wenzetu platform kama iTunes, sijui Spotify, etc etc. Wenzetu wako mbali. Wakati wa mimi kwetu kijijini, unaelewa, mtu anunue wimbo sijui kwa kutumia credit card, bro, wapi na wapi. Lakini wakitengeneza platform ambayo unaweza kutumia Tigo Pesa au M-Pesa, tunaweza tukaanza tena kuuza nyimbo na albums kwa Tanzania. Lakini haya mambo ya kulipia sijui tuseme kwa unajua kadi, umeelewa? Mimi kwetu tu huko Rombo, rafiki yangu, watu wachache sana wana kadi. Naomba niseme ukweli, wachache sana. Ukisema walipie kwa mitandao ya simu, iwe inakuwa rahisi, kwa sababu kila mtu watu wengi wana simu na wanaweza kulipia kwa kupitia kwenye mitandao ya simu. Lakini teknolojia ya cards, unajua, iwe Visa, iwe Mastercard, iwe sijui credit card, hiyo ndo inafanya kwamba album kuuzika inakuwa ni ngumu. Ni teknolojia, yani teknolojia ndio imekuja kuua utaratibu mzima wa nani albums.
Kwa kawaida nyinyi ambao mnaujua mziki mnasema ladha yote ya mziki unafanyika Bongo ndio inaitwa Bongo Flava. Lakini vijana kama wameugawa kwamba R&B na mziki fulani sio zuku ndio anasema Bongo Flava, lakini taarabu, singeli hiyo sio Bongo Flava. Sasa kwa maana hii kati ya mziki Bongo Flava, taarabu na singeli, upewe nafasi wewe uchague mziki mmoja wapo ambao aina mziki mmoja wapo ambao ndio tutambulishe sisi wa Tanzania international, wewe ungependekeza mziki wa namna gani?
Bongo
Singeli, taarabu pamoja na mziki ambao unaitwa Bongo Flava.
okay, Singeli ni mziki wetu, Bongo Flava ni mziki wetu.
Na taarabu pia.
Na taarabu. Umeelewa? Bongo Flava unatokana na Ngoja niseme hivi, ni mziki wa ni mix kwenye upande wa beat. Kuna mixture ya R&B, kuna mixture ya reggae, raga, umeelewa? Vyote hivyo. Kitu ambacho kinafanya Bongo Flava iwe Bongo Flava ni kwamba kwenye kuimba, kwanza lugha Kiswahili, mbili tuna vichochoro vyetu. Watu wengi ambao walikuwa wanaimba Bongo Flava walikuwa ni Waislamu na walikuwa wanatoka kwenye madras. Kwa maana hiyo walikuwa wakija studio wanaimba tunaita scale, Arabic scale. Unaona? Ndio ile unaonekana umeelewa ile. Hiyo ni Arabic scale. Ndio hiyo ndio inatupa identity kwamba ukiimba Kiswahili na ukiimba Arabic scale na beat ya sample kwamba imemixiwa na R&B, whether ni raga au reggae, ndio inakupa Bongo Flava. Ben Pol anafanya R&B. Unaona? Jux anafanya R&B. Mbosso anafanya Bongo Flava. Alikiba anafanya Bongo Flava.
Na Diamond,
Yani yeye anaanzaga kwenye R&B, Bongo Flava, raga, reggae, yani sasa yeye anaendaga kote mpaka kwenye hata nani taarab, umeelewa? Sasa yeye anapigaga zote, lakini kuna wasanii naweza nikakwambia kabisa kama Ben Pol hata siku moja mziki wake usiitwe Bongo Flava. Yeye anaimba Bongo R&B.
tetezi zilizokuwepo ni kwamba ulinyoa baada kutaka kuwa mmoja kati ya watu ambao kupata nafasi ya uwakilishi bungeni. Lakini kilichotokea ni kwamba bahati nzuri au bahati mbaya demokrasia ikafanya yake. Na sasa hivi uko hivyo. Nizungumzie kidogo sasa.
Sisi ni Wachaga, mwanamme ni hela. Kwa hiyo kama wangekuwa wamekula hela zangu, hiyo ndo aibu sisi kwetu, lakini siongei makabila mengine. Rasta ninazo kwenye draw, hata baada ya miezi miwili zikikuwa kidogo kama za kwako hivyo, unaunga. Unajua watu wanafikiri zile zilikuwa dreads. Dreads, mtu akiwa na dread ni kwamba yeye anaishi kwenye utamaduni wa Rastafarian. Huo ni utamaduni, ni kama sio kama ni dini. Kwa hiyo mtu ukiona amekata rasta zake, yaani dread zake, umeelewa? Inamaanisha amesaliti dini yake. Rasta ni fashion, umeelewa? Ambazo ndo maana Rayvanny anabadilisha kila mwezi kama ukimuona kichwani. Zile ni rasta. Mimi yani nazo rasta zangu mimi nazo kwenye draw. Ukinipa miezi miwili zikiota kidogo zikifika kama kwa unaunga. Na ndo maana ukimwangalia mtu kama Rayvanny, Mondi, hata Nasibu, mara na rasta, mara hana, mara na rasta, mara hana, zile ni fashion. Watu wanashindwa kuelewa kwamba ile ni fashion. Dread ndo kitu kibaya. Ukiona mtu amekata dread inamaanisha amesaliti dini yake, utamaduni wake. Hiyo ndo, hicho ndo kitu kibaya. Mimi nazo kwenye draw, nikiamua hata mwezi wa pili naziunga. Kwa hiyo mimi unajua kuna ule msemo wajumbe ni wabaya. Unajua kwa nini? Kwa sababu mimi nitaongea kabisa hivi, ili upate kura za wajumbe kuna kitu kinaitwa rushwa. Mtu ametumia milioni 200 amepata kura. Ndio maana unasema kwamba wajumbe ni sasa. Kama mimi sijatoa hela, mimi sikutoa hela yote Rombo, waulize fomu ilikuwa laki. Sasa wajumbe wabaya kivipi?
So, kwa ujumbe sio wabaya kwako.
Wabaya kivipi? Wajumbe ni wabaya kwa yule mtu ambaye alitoa hela hafu hakufanikiwa. Mimi sikutoa hela, mimi nilienda kujitambulisha Rombo. Mimi lengo langu ni 2025, sio safari hii. Nimechukua, nimelipa, nimeweka mafuta kwenye gari 150,000, nimefika Rombo. Mimi nina nyumba Rombo, sikulipa kwa sikula, inakaa kwenye hoteli. Fomu nimelipa 100,000. Nimeenda kwenye ukumbi, tumemaliza, nimeweka mafuta 150,000, nimerudi Dar es Salaam. Mimi sikutumia zaidi ya 500,000. Sasa wajumbe ni wabaya, ni 500,000 wakati tunakunywa hiyo ndani ya nusu saa. Kwa hiyo mimi wajumbe sioni wabaya kwa sababu 500,000 is nothing.
Okay, Master J, tumalize na neno moja kwa Bwana FA pamoja na Babu Tale ambao wamepata uwakilishi bungeni. Neno moja kwa unawaambiaje?
Wale walianza muda mrefu. Unaona? Ndo kama mimi nilivyoanza sasa hivi. Nyinyi hamjui wale walianza miaka 3 4 iliyopita. Kwa hiyo wao kufanikiwa mimi sishangai. Labda jamii ndo itakuwa inashangaa, lakini wale mimi nilikuwa najua wameshaanza muda mrefu na matunda unayoona sasa hivi ni kwa sababu walianza muda. Sasa ndo mimi kuanza sasa hivi Ndo watu wanacheka, lakini baada ya miaka 4 5, inshallah Mungu atupe uhai, baadaye watasema na bahati, lakini ndo nimeanza sasa hivi wananifahamu. Unajua viongozi wa chama kule wa wilayani wananifahamu sasa hivi, Warombo wanajua kwamba kumbe huyu hapa ni wa kwetu. Mimi walikuwa wanajua ni Mkenya, unajua. Hey, we fikiria. Unaona, kwa hiyo ile ilikuwa ni introduction tu. Sasa vita ni 2025. Sasa huko nikishindwa,
Utaandamana.
sasa hiyo nimependa hiyo. Nitaandamana.
Asante sana brother.
Haya, nashukuru.
Baba mtazamaji wa TimesMajira TV, ni na moja kati ya ma legend wa muziki wa Bongo Flava kwenye upande wa production. Ameproduce ngoma nyingi sana za wakali wa Bongo Flava zamani, wakina unazungumza wakina Professor J, wakina Juma Nature na zingine kama hivyo. Niite Prosper Rutauga, kumbuka tu unatazama TimesMajira TV. Cha msingi zaidi ni kuendelea kutufuatilia kwenye social networks katika Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Tunapatikana kama TimesMajira TV.